Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Nigeria.
Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow kupitia Instagram account pamoja na TikTok kama JR Mtita TV. Tufuatilie kupitia Facebook page kama J&R Mtita TV. Na tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Schools. Hapo baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Jana draw ya CAF ilichezeshwa, klabu bingwa Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Vilabu vyetu wawakilishi wa nchi Simba, Yanga tayari wameshapata timu za kucheza nazo hatua ya robo fainali. Ikiwa Simba wameangukia kwenye mikono ya Wydad Casablanca au Wydad Casablanca wanaenda kuvaana na Simba, lakini Yanga wakivaana na Rivers United ya kule nchini Nigeria. Sasa wakati draw hiyo inachezeshwa kwa upande wa Young Africans, tulikuwa tukiona wakiwa live kupitia peji zao za mitandao ya kijamii hususan kwenye mtandao wa YouTube, kwamba ilikuwa ikionyeshwa live baadhi ya viongozi wa Yanga wakifurahia wao kumpata Rivers United. Kwa upande wao ikionekana ni swala ambalo walikuwa wakiliomba, kwa sababu Rivers walishawahi kucheza na Yanga 2021 na wakaweza kupata ushindi wa nje ndani. Sasa baada ya video hiyo kwenda far zaidi na kutembea kwenye mitandao ya kijamii, ikionekana baadhi ya viongozi wa Young Africans wakiweza kufurahi kumpata Rivers United kucheza naye hatua ya robo fainali. SHAFFI Dauda, mwandishi wa habari nguli kutoka hapa nchini Tanzania, ameweza kutoa ushauri wake kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuiposti ile video, lakini kuandika waraka mrefu kidogo kwa kuwapa ushauri baadhi ya mashabiki, lakini pia kwa uongozi wa Yanga. Ameandika hivi: baada ya draw ya kombe la shirikisho Afrika na Yanga kupangwa Rivers United ya Nigeria au kupangiwa na Rivers United ya Nigeria, mashabiki wa Yanga wameonekana wenye matumaini makubwa ya kufuzu nusu fainali kwa kuona Rivers pengine ni timu ya kawaida na wana uwezo wa kuitoa. Yanga ilivyopangwa na Rivers United, viongozi na baadhi ya mashabiki walishangilia, lakini ukiangalia baadhi ya wachezaji waliokuwepo kama Musonda, Mzize na Mayele pamoja na kocha wao Cedric Kaze, wote walikuwa wamenyuti, yani wametulia kimya. Viongozi na wale wapambe inaonekana kama walichukulia mambo kwa urahisi, labda kwa sababu wao hawaingii kwenye pitch, lakini kufanya vile si dhani kama wanajua athari yake. Yani kwa kufanya vile hawajui labda kitu gani ambacho kitaenda kutokea. Kwa dunia hii ya teknolojia, ile video inaweza kuwafikia Rivers United, wakaona namna Yanga wanavyosherehekea kupangwa nao, maana yake wataweka extra care. Kuna jambo unaweza ukalifanya kirahisi likakupa faida Kumbe unaweza kuwa tofauti. Sisi kwetu huku tunapenda maisha ya kiki, lakini kuna vitu vya kubaki navyo tu moyoni na sio kwenda kwenye jamii. Kwa upande wenu sioni kama ni kitu kizuri, kwa sababu msimu uliopita ulikutana nao na hao hao walikupiga nje ndani kwenye mashindano hayo hayo ambayo unacheza, na sasa unafurahi nini kupangwa nao? Inawezekana wamefurahi kwa sababu timu yao labda haijapangwa na timu kutoka mataifa ya Kiarabu, lakini kwa timu zote zilizofika hatua kama hii si timu nyepesi. Ni ushauri wa SHAFFI Dauda ambao ameutoa kwenye ukurasa wa Instagram. Tukaona pia mashabiki wakaja kureplay. Mbali na mashabiki, tumeona pia baadhi ya waandishi wa habari wakiwa wamepongeza, wengine wakiwa wameandika komenti zao kwenye ukurasa huo. Lakini msemaji au afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe hakuweza kukaa kimya, ikabidi aje kuijibu ile post akisema kwamba ikibidi watumie kabisa, ila kisasi ni haki na kitalipwa, hakuna maelezo mapya. Mashabiki wa Yanga wakaja kumpongeza pale, takribani replays 247 ambazo waliweza kumpongeza pale Ali Kamwe. Jemedari Saidi akaja akaandika sports on Digala akipiga makofi akimpongeza SHAFFI Dauda kwa kile ambacho amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia tukamwona Edgar Kibwana akisema wachezaji wa Yanga na makocha wasaidizi very professional, wametulia tu, wakimaanisha kwamba wao ndio ambao wanajua ugumu wa game au urahisi wa game kwa sababu ndio ambao wanakuwa kwenye pitch. Maoni yako ni yapi kutokana na ushauri huu au posti hii ambayo ameiposti SHAFFI Dauda Digala kusema kwamba inawezekana Yanga wamefurahi, lakini hii ikatengeneza attention kwa Rivers United kwa kuiona hii video, wakatengeneza extra care, yani kwamba Yanga wanatuchukulia sisi easy, sasa tunajipanga kwa ajili ya kwenda kuwashangaza. Niachie komenti yako, lakini pointi ya msingi usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow pia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @jrmtitatv pamoja na TikTok, Facebook ni J&R Mtita TV. Inakuwa ni vizuri sana. Lakini nina habari njema za kukufikishia popote pale ulipo. Sasa hivi elimu bora inapatikana Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana pale Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne, shule ambayo ina walimu wenye uweledi wa kufundisha masomo yote na wanatoa pia elimu ya ziada ili mwanafunzi kumjengea uwezo wa kuweza kujiajiri. Watafute kupitia Instagram kama Sullivan Provost School, lakini pia kwenye website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.